Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi aka Saidi Magazeti.
Saidi Magazeti.
Naam.
Bro, mnakutana na changamoto gani mnapoamka asubuhi mapema sana kuanza kufanya kazi zenu? Kwa sababu tunasikia malalamiko, baadhi ya abiria wanakuwa ni wasumbufu sana. Mwingine anakuja na 10,000 makusudi ili mradi anajua utakosa chenchi ili umrudishie hela yake kabisa. Ni changamoto gani mnakutana nayo?
Aisee, changamoto ni nyingi sana blaza. Yaani abiria wengine kwa kifupi hawajitambui, sio wote, yani baadhi. Mtu anajua kabisa anaenda kazini alfajiri, anatoa shilingi 10,000, halafu anakwambia konda, nipe chenchi yangu, mimi nakaribia kushuka, alafu mimi konda chenchi sina. Sasa hivi kazi ni ngumu, kwa hiyo ile posho za zamani zile mnagawana labda 30,000 30,000 au 50 50, unachukua chenchi sheli pale unapoweka mafuta labda unaomba pale za kuamka nazo asubuhi. Sasa hivi inashindikana kutokana jioni mnaweza mkagawana shilingi 10,000 10,000, sometime 7,000 7,000, unaenda kuacha nyumbani kodi ya meza. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unaamka unaanza na moja. Si umeelewa? Sasa unakutana na abiria watatu wanne, anakuambia bwana, nimekupa shilingi 10,000 naomba chenchi yangu. Subiri basi tutafute chenchi tuingie hata sheli. Mimi nina haraka bwana, gari uingize sheli, mimi nachelewa kazini. Sasa kama unachelewa kazini, si ungeenda kuomba chenchi kwa mangi dukani usiku ili tusisumbuane. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, hizo ndio changamoto za barabarani za abiria ambao wachache wasiojitambua, wengi wanajitambua. Mtu anakuja na hela yake ndogo ili asichelewe. Yani shida ndio hiyo kwa asubuhi. Achana na changamoto zingine kwamba za kawaida hizi. Abiria anakuja anakwambia mimi nataka kuwahi gari nakaa sana kituoni. Wakati sisi hapa tupo kwenye biashara kama wao wanavyoenda kwenye makazi yao. Wanaangalia maslahi yao huko makazini kwao na sisi tunaangalia maslahi yetu. Kwa sababu mimi hapa napewa gari na mshua. Inatakiwa nirudishe mafuta nilotumia, na nini nipeleke hesabu, si umeelewa? Na sisi wenyewe tupate riziki. Sasa abiria anapanda gari anakwambia unamchelewesha, anataka umwaishe yeye. Labda ukipeleka abiria saba labda Tegeta au Bunju, unapata shilingi ngapi? Kwa hiyo hilo ndio changamoto za barabarani.
Mzee wa Magazeti, msala gani ambao unaukumbuka kwenye uzoefu wako wa kazi hizi za daladala hautoweza kuja kuusahau?
Misala iko mingi tu. Tukichukulia labda kwa mfano hata changamoto za maaskari barabarani. Unaweza kawa haujapita na taa, askari akakwambia umepita na taa.
Anakwambia tu
Kwa mfano hata pale Mwenge pale taa imewaka labda ile ya njano. Yaani upo katikati sasa ndo taa imewaka njano. Kwa hiyo maana yake huwezi kusimama, au sio? Inabidi uendelee moja kwa moja uvuke. Yeye anakuambia umepita na taa nyekundu. Kwa sababu yeye kashika mpini, wewe umeshika makali, lete leseni tuandike. Sasa ukiangalia cheti kinauma, inabidi ndo tengeneze mazingira, bwana tunafanyaje afande, sawa. Ndio unakuta ile mkono unampa nini? Yani hela kwa mfano unampa 5,000 au sio?
nawapaga hela.
Yanaisha. Mara kibao tu. Yani hilo watu wenyewe wanajua kwamba wanafanya kazi babani wanaishi kwa ajili yetu sisi.
Na hiyo yoga inawakata sana, kwa sababu unakuta kwa siku labda umesimamishwa mara 5, mara 6,
Yani kuna njia zingine blaza, mtu anakamatwa hata mara 15.
mara 15 kwa siku.
Yani anakamatwa hata mara 15. Yani kuna baadhi ya njia. Yani kwa mfano kama njia Mbezi Temeke, mtu mpaka atoke Mbezi apande Malamba Mawili sijui huko Kinyerezi afike huko nani Temeke, aje kurudi tena apitie huku Morogoro Road sijui Mandela Road aje kutokea Mbezi, anadakisha hata mara 20.
Okay, tuame katika mada hizi, twende katika mada private kidogo, japokuwa twende nazo tu sawa, kwa sababu watu inabidi tuwaeleweshe. Watu wanasema Makonda mnatumia muda mwingi sana kuwa kazini, mnaamka mapema sana saa 9, saa 8, mnarudi nyumbani saa 6, saa 7. Sasa unapataje muda gani hapo kukaa na familia? Kwa sababu mnadaiwa nyie, mnakuwa mnaachika sana, mnakuwa na wanawake wengi sana.
Yaani I say blaza, hiyo ni changamoto kubwa sana. Unajua mpaka watoto zetu baadhi wanatuita mjomba.
Mtoto anakuita,
Mjomba, siku umeshinda nyumbani mjomba zile, naambia wewe mimi babako wewe, mimi sio mjomba. Sababu unaondoka umemwacha kalala, unarudi kalala. Labda wiki mbili. Sasa hivi unajua kuna masuala ya kufanya kazi kwenye gari, labda gari na la Bunju, mimi nakaa external. Kwa hiyo inabidi nilale kwenye gari. Si umeelewa? Ina maana posho yangu asubuhi ndo natuma nyumbani kwenye familia.
unatuma uendi.
Natuma bwana mke wangu 10,000 hiyo nimekutumia ya matumizi.
Kwa unaweza kumaliza wiki mbili ujaenda nyumbani.
Hata mwezi sometime blaza. Kwa mfano mtu anadaiwa kodi na labda anatafuta 200,000. Analala hata mwezi kwenye gari. Kwa hiyo ukirudi nyumbani ile siku umelala, mtoto anakuambia anko, wewe mimi sio anko bwana, mimi babako bwana.
Mimi sio anko.
Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kusema kweli. Yaani familia tunakuwa hatuzitendei haki hata kwenye masuala ya haki ya ndoa.
Mtu akirudi usiku analala tu, yani kutwa nzima hata kuamshwa hataki. Mwingine anakwambia usiniamshe chai wala chakula cha mchana, niache nilale kwanza. Anastuka labda saa 1 usiku, hapo ndo atakula. Akitoka hapo tena analala tena. Labda kesho yake hiyo sasa ndo kidogo usingizi umepungua, hapo ndo atakaa atacheza na mkewe na mtoto wake. Yani ndo maisha yetu hayo.
Ndo maisha yenu.
Hayo ndo maisha yetu.
Unaona mkifanyiwa vipi unaweza ukapata unafuu wa kukaa angalau hata na masaa 5 hivi na familia kwa siku?
Yani kwa kifupi kazi ya daladala ni ngumu, labda serikali isimamie sheria yao ile ya kusema masaa 8, yani mfanyakazi masaa 8, labda waisimamie kwamba asubuhi muamshe saa 8 waingie wengine. Lakini daladala inafanya kazi masaa ya karibuni 24. Gari inaamka saa 9 inapaki saa 6. Kwa hiyo maana yake hapo unapumzika masaa mangapi basi? Masaa 3 au sio? Kwa hiyo maana yake unaji overdose, yani unafanya kazi kuliko muda uliopangwa na serikali. Ila kutokana na kazi ngumu, daladala kama hii inahitaji 300,000 ndio wewe upate, tajiri apate na nyie na mafuta yaingie, kwa sababu unakuta tilipu 5 za Bunju mafuta 170,000. Hesabu laki na nyie wenyewe mpate. Kwa hiyo utakuta mfanye kazi ya 300,000. Sasa ukipaki mapema huwezi kupata hela.
Lakini twende kiukweli, tunachiti sana.
Yaani kuchitiki vipi? Yani kutoka nje ya ndoa? Ah, blaza, kwa maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu ya mambo yamepungua.
Mambo yamepungua.
Kweli yapo, sikatai. Ila sasa hivi unakuta mtu anamtongoza demu simu, yani namba inabaki kwenye simu tu, hata kumpigia mwenyewe. Sasa unakuta wewe umepata 7,000 au 10,000. Huyo mwanamke utamtafuta gharama zingine, una familia nyumbani. Zamani posho zipo, unashuka na 50,000, 60. Wewe ukikomaa wiki una 300,000. Hata ukimwambia mkeo bwana 150,000 hapa bana matumizi, 150,000 ipo kwenye wallet, hata ukienda kufanya ushenzi huko nje hamna mtu anayejua.
Lakini sasa hivi hali imebana.
Posho hali imebana blaza. Yaani kwa kifupi sio wa daladala tu. Yaani Watanzania wote sasa hivi wamepunguza mambo hayo kwa ajili ya maisha magumu. Watu wamebaki njia kuu, michepuko wameachana nayo. Yaani ni wachache sana waliobaki.
Sawa bro, turudi kwenye mada husika. Mafuta, bei za mafuta zimepanda. Watu na wenyewe nauli zimepanda. Sehemu alikuwa anatoka kwa 500, sasa hivi anaenda 600 mpaka 700. Unashauri nini serikali kwamba mafuta yapungue au iwaje?
Yaani kwanza kuhusu serikali, kuhusu swala mafuta kupanda, sijui maana anapanda, sijui anatuambia ameshuka shilingi 100, haujakaa tena baada ya wiki mbili tatu mwezi yamepanda tena shilingi 200. Kwa hiyo unaona kama vile tu hadithi ya Bunuwasi. Si unajua ile hadithi ya Bunuwasi ile danganya toto yani. Kwa sababu nauli amepandisha shilingi 100, mafuta anapanda shilingi 300. Ina maana ni pale pale tu yani tunazugwa tu, si umeelewa? Kama kweli mafuta yashuke, mbona Zanzibar mafuta lita 2600? Kwa nini hapa mafuta 3200 sasa hivi? Zanzibar na hapa si nchi moja au? Kwa nini kule 2600 hapa 3200? Wale labda wanafanyaje mpaka mafuta kule yako bei hiyo? Kwa nini sisi huku tunafeli? Serikali inaishauri tu kwamba mafuta ndiyo kila kitu katika maisha yetu wa Tanzania. Manake mafuta yamepanda sasa hivi, sukari nao bei juu, unga bei juu, mchele sasa hivi shilingi 2500, yani mchele mzuri. Si umeelewa? Ina maana mafuta yakipanda ndio anapandisha kila kitu. Kwa serikali ikiangalia kwamba mafuta yawe chini, hata vitu madukani vitashuka. Abiria sasa hivi wamerudi wanashika 500 zao mkononi. Nauli 600 anakuja na 500. Yaani washajua kabisa sasa hivi wakiwa na buku yani 1000 ile unamkata mia ngapi? 600. Kwa hiyo anakuja na 500 yake kamili, anakubembeleza kabisa chini. Konda na shilingi 500. Tunasaidiana tu kwa sababu maisha magumu. Ndio hivyo brother yani.
Sawa. Mashabiki, watu wanaopenda daladala, wasafiri wanakuangalia katika kamera hii. Unachokuambia kipi kwamba wewe wastaarabu, wewe wanakuja na hela kamili ili msiwe mnasumbuana, kwa sababu wenyewe wanawahi makazini na nyie mnafanya kazi?
Mimi nawaambia tu abiria kwamba hii kazi ina changamoto. Afu hii kazi ni ngumu, maana tunaumiza kichwa sana huko barabarani. Kwa hiyo tusaidiane. Usije na hela kubwa ili kunikomoa. Kwa hiyo utafute chenchi nyumbani, uje hapa na hela yako kamili. Mbona wanaokuja na hela kamili wanashuka bila matatizo? Wewe leo umepandia hapa unashuka mlimani unanipa 10,000, mimi sina chenchi. Ina maana nende nikashuke pale nitafute chenchi na wachelewesha wenzio ujue. Ina maana ungekuja na hela ndogo, ungeshuka ungeondoka na wenzako wangewahi safari zao, au sio? Kwa hiyo tusaidiane, tusikomoane. Kama mimi chenchi nazo, mbona hakuna kelele? Nakupa chenchi yako fresh tu. Ukiona mimi naongea kwamba bwana kwa nini umenipa 10,000, maana yake chenchi sina.
Sio kwamba mimi nafanya kusudi. Mimi mwenyewe chenchi sina. Hasa Jumapili wale kina mama wanaoenda makanisani wale ndo shida. Yaani anakuja na 10,000, unaambia, yaani anakwambia kata 500 ili apate hela kwenda kutoa sadaka wapi? Kanisani, aigawanye mafungu yao wenyewe, si matatu si mawili. Wale ndo wana shida sana. Utakuta gari moja, tipu moja unachukua karibuni abiria hata 8, 10,000 10,000, alafu hao hawaelewi. Yaani ndo hilo tu, tusaidiane tusisumbuane.
Kwenye gari yako unapakia abiria mbalimbali. Kuna abiria wengine ukipiga miziki fulani hawataki. Sana miziki ya msanii gani wa Tanzania ukiipiga hawaipendi kabisa.
Yaani kwa kifupi tu kwamba sio kwamba wanachagua msanii. Yaani abiria wengi utasikia dereva au kondakta, punguza sauti bwana. Umeona? Kweli wengine wanataka mziki, wengine hawataki. Sasa utakuta kama kina mama ndo wengi wanasema wana kelele hatuzitaki. Mimi nawaulizaga swali moja. Hivi kwa mfano umepanga huko kwenye nyumba mtaani huko, mpangaji mwenzio anafungulia sabufa yake, utampangia masharti? Kwa nini kwenye gari unapanga masharti? Kwa hiyo ndo hivyo tu. Hilo yaani hivyo vipo kwenye madaladala huko.
Wewe ni msanii gani ambaye unamkubali hapa Tanzania?
Mimi nampenda msanii ambaye anayefanya vizuri, yani mziki mzuri.
Wapo wengi.
Yaani kwa kifupi kwamba nilikuwa namkubali Diamond, lakini sasa hivi naona mziki wake yani tayari ana relax, yani mziki ushaishi, yani anaimba yani kawaida kawaida tu. Si umeelewa? Sasa hivi kidogo huyu nani huyu? Huyu nani aloimba Bia Tamu?
Marioo.
Marioo,
Unamuelewa sana Marioo.
Anaimba mziki mzuri. Mimi napenda mziki mzuri. Zamani nilikuwa napenda msanii, lakini sasa hivi napenda mziki mzuri.
Unamshauri nini Diamond?
Diamond keshapata utajiri, kesha toboa kimaisha. Kwa hiyo kuimba mziki mzuri sidhani sasa hivi ana relax. Arudi atunge nyimbo ambazo achane na nyimbo za matusi matusi, sababu sasa hivi anaimba nyimbo nyingi za matusi matusi tu. Aimbe nyimbo za kuelimisha jamii. Maisha magumu, imba nyimbo ya kuelimisha watu watafute hela.
Shukrani sana.
Baridi kaka.